Ni ukweli usiopingika kwamba duniani hatukuja kwa ajili ya kujilinganisha na watu wengine, wala haukuumbwa ili ujilinganishe na watu wengine au ufanye kama wanavyofanya wengine au copy na kupaste kwenye vitu ambavyo wanavyovifanya. Lakini ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikakusaidia kwenye maisha yako kujifunza kutoka kwa watu wengine. Pamoja na kuwa hatukuja duniani kujilinganisha na watu wengine, lakini ni vizuri na ni lazima sana kuhakikisha kwamba tuna watu ambao tunajifunza kutoka kwao. Nisikilize mimi. Wapo watu ambao wamefanikiwa kwenye eneo ambalo unapambana wewe kufanikiwa leo. Inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa ni mahusiano, inaweza ikawa ni ndoa, inaweza ikawa ni kitu chochote ambacho unapambana kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwenye hicho kitu. Na wapo watu ambao wameshafanikiwa sana kwenye hilo eneo ambalo wewe unapambana leo. Sio lazima ukopi na kupesti kutoka kwao, ila ni vizuri ukajifunza kutoka kwao. Wao wakawa kama kioo kwako, wakawa kama sehemu ya motivation, sehemu ya hamasa kwako, lakini wakawa kama sehemu ya kukuambia inawezekana. Kutoka chini mpaka kufika juu ni kitu cha maamuzi na inawezekana. Jifunze kwenye maisha yako kuwa na watu ambao unajifunza kutoka kwao, lakini usijifunze kujilinganisha na watu wengine au kukopi na kupaste kutoka kwa watu wengine. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Coach Bassanga, Life Coach and Business Consultants. Unaweza kuendelea kujifunza kwenye mitandao yangu ya kijamii. Kwenye Instagram ni Coach Bassanga, YouTube ni YEMCO TV, Facebook ni Mohamed Bassanga. Karibu uendelee kujifunza kutoka kwangu. Ciao.